Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorodhesha kutaka apitishwe kwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Kwa nasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa.